Ndugu zangu, na wasalimu leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu huwa anatuhimiza, Mungu huwa anatusaidia katika hali yoyote, bora tu tuvumilie na kufuata maagizo yake na utaratibu. Mtu akiangalia dunia anaweza akasema na mambo yanayoendelea duniani, akauliza swali ya wataalamu wengine wanaitwa Wamanikea, walikuwa wakiuliza, Mungu ndiye anatawala duniani au ni shetani? Ukweli ni ya kwamba Mungu huwa anatawala duniani. Yeye ndiye anatawala duniani. Yeye atakuwa anatawala dunia milele na milele, hata na shida yoyote duniani, hata wakati wowote tunapopitia mateso. Kuna huyu mtu alipanga mashindano ya kukimbia, akaenda penye walifaa waanze, akaangalia, akatembea kwa hiyo njia, akiangalia, akipanga, akiona shida ambazo ziko njiani, akapanga masharti ya mashindano haya, akasaidia kupanga ili watu wanapokimbia wawe na nafasi ya kunywa maji, wawe na watu ambao watakuwa wanawahimiza njiani, wawe na watu ambao watakuwa wakiwasaidia kama madaktari. Akapanga ili maaskari wawe juu ya usalama. Akaenda akapanga penye mbio itakuwa inaisha. Siku ya mbio akaenda akawaagiza wale ambao walialikwa kwamba yeyote anayekimbia lazima afuate maagizo ya mashindano. Akawaambia urithi wao wa mashindano utakuwa huko mwisho. Akawaambia yeyote anayevunja sheria, masharti ya mashindano haitakubalika. Akawaambia ya kwamba yeyote anayekimbia atapata zawadi tu wakati atamaliza mashindano. Katika hawa ambao walikuwa wamekuja, kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anatembea na fimbo. Wakamuuliza, wewe huwezi ukakimbia, mbona umekuja? Mzee akawaambia, mimi nimekuja kukimbia na mimi nitakimbia. Watu wakacheka, wakaanza mbio. Mzee akawa anatembea tu na fimbo yake, anaenda polepole, anaenda polepole, anaenda polepole. Wale ambao walikuwa vijana wakikimbia, wakienda, wakienda, wakaenda mbele, wakaacha mzee nyuma. Mzee akawa anaenda, anaenda, akafika njiani, akaona kijana mmoja ameanguka, hawezi kuendelea. Mzee akamwambia, njoo nikushike, niko na hii fimbo. Mzee akaenda na huyu kijana pole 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 mpaka wakafika mwisho. Walipofika mwisho, yule ambaye alifika wa kwanza alichukua zawadi yake, lakini mzee alipofika na huyu kijana ambaye alikuwa anakuja naye pole pole, mzee alipewa zawadi ambayo ilikuwa kubwa zaidi kuliko yule ambaye alifika wa kwanza. Ndugu zangu, maisha yetu ni mashindano, ingawaje hatushindani na wenzetu, tunashindana na shida ambazo zinatupata hapa duniani. Mungu Yesu Kristo ndiye yule amepanga haya mashindano. Sisi Ndiyo tunakimbia. Bei, urithi, zawadi ya haya mashindano ni maisha ya milele. Chenye Mungu anahitaji kwetu ni ya kwamba tumwamini, tuvumilie na tumfuate katika maagizo yake na utaratibu kila wakati, yeye akitusaidia katika hii safari ambayo ni maisha. Vile vile wanaokimbia wanavumilia mpaka mwisho, ambapo watapata zawadi yao. Bila kuvumilia, bila unyenyekevu, bila kuamini, sisi tunaweza tukaharibu, tukakosa ile zawadi ambayo Yesu ametupangia. Yesu ashamaliza shida zetu kubwa katika maisha. Maisha sasa ni kuvumilia na kuamini ya kwamba Mungu anatembea nasi katika hii safari, ndio tutaweza kupokea ile zawadi ambayo ametupangia. Ingawa sio kwamba Mungu anapenda tuwe na shida maishani mwetu, lakini katika shida haimaanishi ya kwamba Mungu ameshindwa, haimaanishi ya kwamba Mungu hayumo maishani mwetu. Kuna shida zingine ambazo ni njia tu moja ambayo inaweza ikatusababisha kupata uzima wa milele, kuweza kuishi maisha mema hapo mbeleni. Nabii Danieli katika somo la kwanza anawaambia watu ya kwamba Mungu atakuja kuwaokoa. Danieli anawaambia wasikate tamaa, wasikose kumwamini Mungu, kwa kuwa ingawaje Mungu anaweza akachelewa, lakini mwishowe malaika wake Mikaeli atakuja kuwaokoa. Mikaeli atatumwa kuwapigania katika vita yao ya maisha, hata wale ambao wanalala katika kifo watafufuka. Danieli aliishi wakati wa mfalme Antiochus aliyekuwa akitesa Wayahudi, akiwalazimisha ili wale chakula ambacho kilikuwa sio halali kwa Wayahudi kula. Alikuwa anawalazimisha kuabudu kwa namna isiyo halali, kumwabudu yeye Antioki kama Mungu. Na wale ambao walikuwa wakikataa, Antiochus alikuwa akiwaua. Wengine alikuwa anawatesa vizuri, lakini wengine waliweza kukubali kwa njia zake Antiochus, wakaenda kula chakula kisicho halali, wakaenda kumwabudu Antiochus. Lakini Nabii Danieli anawaambia ya kwamba lazima wavumilie haya mateso mpaka mwisho, kwa kuwa Mungu hajawatupa. Mungu atakuja kuwaokoa, ingawaje labda mateso mengi yatakuja zaidi, lakini walazima wavumilie. Vile vile tunasikia Yesu Kristo akiwaambia wafuasi wake, Masia anapokuja haji kama jeshi, haji kuwaokoa kwa mamlaka ya dunia, lakini anakuja kuwasaidia, kuwahimiza ili wakaweza kutembea na uaminifu na unyenyekevu na kuvumilia katika hii safari na Mungu. Na baada ya kifo cha Yesu Kristo, Wayahudi waliona ya kwamba Yesu hajawaokoa kama jeshi, ndio wakaendelea Kama zamani kutoa sadaka, dhabihu hekaluni, wakifikiri hiyo ndiyo itamtulisha Mungu kwa dhambi zao na Mungu atawaokoa kwa njia ya kijeshi. Ndiyo maana mwandishi wa barua kwa Waebrania anawaambia ya kwamba dhabihu ni moja tu ambayo iko sawasawa kulingana na Mungu, na ni ile Yesu aliyotoa msalabani yeye mwenyewe, na ni ile dhabihu tu peke yake ambayo inaweza ikawasaidia kupata uzima wa milele, kupata wokovu, kupata uhuru wa ukweli. Yesu anataka waamini Mungu katika maisha yao. Ndugu zangu, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ananiambia huwa ana huzuni akifikiri baba yake alikufa sababu yake. Juu babake alipokuwa hospitalini akiwa mgonjwa, huyu mtu alienda kwa babake akamuuliza, "Baba, iko nini ambayo tutarithi kutoka kwako unapoenda hivi?" Babake akainua fimbo akamchapa nayo, hapo ndio akafa. Lakini nikamwambia, kukuchapa inamaanisha babako alikuwa anakuambia, nimekulea hizi miaka zote, nimekusaidia ili ukaweza kusimama kwa nguvu yako, kwa jasho lako. Mbona unakuja tena kuuliza urithi hapa? Nimekusaidia tayari. Ndugu zangu, kuna wengine kati yetu ambao huwa wanaangalia ulimwengu, wanashangaa, wana huzuni, mbona bado tunaendelea kuishi duniani? Hawa watu huwa wanajaribu kuhepa dunia, wakijaribu kufanya iwe kwamba dunia ni mahali pabaya, ni mahali ambapo hatufai kuishi, wakifikiri ya kwamba lazima tungetupa ulimwengu ndio tukaenda tukaishi mbinguni saa hii. Lakini kwa bahati mbaya, tunapozaliwa lazima tuishi, maisha yawe magumu au la, lazima tuishi, hatuna tofauti. Leo tunakumbushwa, ndugu zangu, kwamba ni tu wakati ambao tunaishi tukivumilia, tukiwa na uaminifu kwa Mungu Mwenyezi hata katika shida zetu, ndio tutaweza kuurithi ufalme wa Mungu, kuurithi uzima wa milele. Hakuna mtu anayezaliwa mbinguni na anaishi mbinguni. Hakuna njia ambayo tunaweza tukakimbia wenzetu katika familia tukijifanya ya kwamba tunataka kufika mbinguni bila wao. Bila wao haitawezekana. Labda maisha yao yanaweza kuwa vigumu, yanaweza kuwa yale maisha ambayo hatutaki, lakini sababu ya shida zao, tukiweza kuishi na wao, kuwasaidia katika hii shida ili waone mwanga, hapo ndio tunapanga kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Nchi yetu inaweza kuwa sio nchi bora kulingana na mafikirio yetu, lakini hiyo tayari ni nchi yetu. Hatuna tofauti. Hata tukiwa tunapitia nini, sisi ni wananchi wa ile nchi, hatuwezi tukajikana. Tumezaliwa hapo, tumezaliwa hapo. Familia zetu ni familia zetu. Umezaliwa katika familia, umezaliwa katika familia. Lazima ukaendelea kukubali, huyu ni mamako, huyu ni babako, huyu ni mtoto wako, huyu ni bwanako, huyu ni mke wako, ni wako tayari. Huwezi ukakimbia, kwa kuwa kukimbia ni kukosa kufuata maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu ni ya kuwa uwasaidia. Huwezi ukaiurithi uzima wa milele bila wao. Ndiyo maana hatuwezi tukawakana wenzetu, wawe washamba, Wawe namna gani, ni wenzetu tayari. Wenzetu katika jumuiya, katika kanisa ni wenzetu tayari. Lazima tuvumilie na wao, lazima tuwasaidie kuona mwanga. Hapo ndio tunaishi maisha ya kuonyesha ya kwamba sisi kwa ukweli tunavumilia, tunamwamini ya kwamba Mungu Yesu Kristo anatembea nasi katika haya mashindano ya maisha. Mapadri wetu, Wakristo wetu, labda sio bora venye tungefikiri, lakini ni wetu tayari. Ni kupitia maisha yao tu tunaweza tukaurithi uzima wa milele kwa ukweli. Ndugu zangu, kuna mtu aliyekuwa na kufa na mtoto wake alikuwa mbali, akaacha mali yake na mfanyakazi wake, akamwambia, mtoto wangu akirudi usimpe kitu kama hujahakikisha ya kwamba yeye anaweza akaishi kwa jasho lake. Huyu mtoto akarudi akauliza, urithi wangu uko wapi? Hakupewa. Sasa akaanza kubomoa kila mahali kwa boma, mpaka ikafika mahali akamuua huyu mfanyakazi kwa kusema ameiba mali yake. Kwa kumuua huyu mfanyakazi, huyu mtoto alikosa, aliharibu mali yake yote, aliharibu urithi wake wote, sababu ni huyu mfanyakazi peke yake alikuwa anajua penye urithi wake umo. Ndugu zangu, bila kuvumilia na wenzetu na familia zetu, hatuwezi tukawa waaminifu kwa Mungu. Hatuwezi tukaweza kurithi katika haya mashindano ya maisha yetu. Tutakosa yale ambayo Yesu ametupangia, na kwa hivyo tutaharibu maisha yetu na hata tutaweza kuharibu maisha ya wenzetu. Tuombe ndugu zangu, Mungu atujalie neema ya kuvumilia katika maisha yetu, ingawaje tunaweza kuwa na shida. Tupate neema ya kumwamini Yesu Kristo kila wakati anapotuendesha katika maisha yetu ya kila siku. Mungu awabariki. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.